Saseni watu wangu, mko aje? Natumani mko wazima wa moyo na hata wa roho. Kama mnavyoniona hiyo kiti nimekalia, niko hapa kwa wira, niko mawira mawira mawira. Na leo by the way nimeshinda nikiwa very very busy sana. Na kama vile nilikuwa nimewaahidi jana nitakuja kwa live stream, lakini mambo imekuwa mingi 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 tena wadau sana. Yes, cause niliwaambia mimi nikianza kurudi kazi huwa sinaga ile time ya kupumzika, which is very bad by the way. But God is so good all the time and kama vile nilivyowaahidi, so tunachukua ile muda ambayo tuko nayo, ama ni aje watu wangu? Alafu hapa kuna baridi, mkiniona vile mavazi ya leo, sitaki kuonyesha kila mahali kwa sababu sitaki kuonyesha kila mahali hapa hivi, manake nimekalia kiti moja hapa hivi ya wira. Mnaelewa? Yeah. Yeah, so watu wangu, kama vile mnavyojua by the way, Zanzibar mission it is still ongoing, na unajua inakuwa rahisi sana kama mimi niko kwa live stream ama Senior David yako kwa live stream, ndio tuweze kujua at least vile tunaweza at least kumsaidia. Nini, mi najua wakienda, mimi najua mambo yetu yote itakuwa salama, kila mtu atakuwa salama. Kila kitu itakuwa salama. And yes. Yeah, kuna nini, kuna watu sitaki kujibu kwa sababu mi naona wamenitaja, lakini wameongea mambo sio zangu kule ndani. So sidhani kuna haja ya kurespond. I think mumeona niliweka kwa community yangu and it was actually pointless. And I don't really understand ni nini kinaendelea na huyo dada, sijui kabisa na kabisa sielewi. And kama vile mimi nilimwambia kutokea jana ama juzi, nilimwambia mambo na mapenzi mimi huwa sikatasi mtu aongee mambo ukiwa kwa mapenzi, we ongea vile unataka na kwa mpenzi wako, haina shida. Unaona? Na mimi najua kupona inakuwaga ngumu sana. Mtu anaweza enda 3 month, 1 year, 3 years bila haujapona ama hujarecover kutoka kwa heartbreak. Mnaelewa? Na nimeona comment zenyu, kuna wengine wamecomment huko na wakasema malaika yeye anaendelea tu kukonda, anaendelea tu kukua kama mifupa kwa sababu ya heartbreak. Hapana, wacheni niwaambie wadau wangu, mi niko mzima kabisa na ninashukuru Mungu sana. And I'm focusing with my work. Na nikiwaambia mimi by the way, kichwa yangu hata hainaga time ya kufikiria mambo mengi. Ukweli kupendwa ni raha by the way, na kupendana ni raha by the way. Hizo zote ni zetu na tuliumbiwa sisi tukiwa wanadamu. Ama ni vipi watu wangu? Hata wewe unaniangalia hapo, labda unapenda ama unapendwa. Na si inakuwaga raha. So pia ukiachwa pia inakuwaga pia ni huwa inaumizaga moyo sana. So namuelewa in some way, huyo msichana namuelewa in some way by the way. Hata mimi najielewa kwa sababu si kitambo sana nimetoka huko and I'm trying my best. Na ile kitu by the way ile huwa inasaidia sana ukitoka kwenye mapenzi ambayo imekuumiza, just get yourself busy. Get yourself busy and try to do something that will make you happy, or something that you don't have a room to think what just happened, and you will be fine. You understand? And mimi ni mtu ambaye kweli ninakuaga busy sana na si ati ni kitu najisemea. Mara nyingi video zangu mnazionaga ninazitoleaga mahali maybe kwa nini, kwa gari, ama saa zingine nazitolea maybe hapa mahali nimekaa hapa hivi. Kitambo nilikuwa nazitolea mahali pengine pale hivyo, lakini kwa sababu ya ile nini inaitagwa privacy, so lazima nikae mahali ambapo hapaonekani kama niko wapi. Kwa sababu kuna 1 2 3, lazima tuheshimu.
Si ndio? Ama ni aje watu wangu? Ama ni aje? Na wenye mnasema ninakonda, wacheni niwaambie hakuna nini, hakuna market ya kunona. Hakunaga market ya kunona kabisa kabisa. Na mimi niko healthy wise, niko sawa. Niko sawa kabisa. Juu hata bosi wangu aliniambia nimekonda sana, kama akaniuliza kama niko mgonjwa. Na Tuesday niliwaambia nilikuwa kwa daktari kuangaliwa mguu na mgongo kwa sababu pia inanisumbua sana. So aliponiona daktari wangu, kwa sababu ni my permanent ama inaitwa like daktari wangu. Huyo ndio daktari ambaye ninapigia simu wakati ninataka kuangaliwa ama niko na shida. So hapa Dubai kila mtu anakuanga na daktari wake. Mnanielewa? Sasa naye akaniambia na umekonda. Juu last time aliniona ilikuwa I think last time aliniona ilikuwa January huyo daktari wangu, kwa sababu kutoka wakati huo wa January nilibadilishiwa daktari mwingine, kwa sababu huyo wangu alikuwa ametumwa mahali, alikuwa anaenda kusomea nini further education ama kuupgrade ile masomo yake. So nikawekewa kwa daktari mwingine. Na sasa huyu daktari ambaye nilipewa na yeye naye nikamchukua kutoka January, amenifikisha mpaka hii August. Unaona? Sasa vile nimefikishwa August, na yeye tena anaenda pensionist. Anaenda kukua pensionist hii mwezi hii. Mwezi wa 10 hii. Sasa ndio tena wakanirudisha kwa daktari yangu, manake daktari wangu amesharudi. Alikuwa anaenda tu ku upgrade tu kidogo kwa 6 months. So wakati aliponiona aliniambia, na umekonda? Jua wakati alikuwa mnaniona nilikuwa natumia zile dawa za depression, kwa sababu nilikuwa na depression. Mimi wasiwafichi kitu. Na niliacha December kitu tarehe 14 pale hivyo last year. So aliniambia, na umekonda sana. Nikamwambia, niko sawa. Akaniambia, uko sawa kabisa. Aya, akaniambia wacha nikufanyie analysis. Inaitwa analysis ya akanipima everything. Yani tuseme all included. Everything. Kama niko na shida ya kukula, vitu mingi sana alinifanyia hizo, and everything turned out to be okay. You understand? So kukonda kwangu si kukonda kwa ugonjwa, nashukuru Mungu kwa hayo. Na kukonda kwangu si kwa sababu nina mawazo, lakini niko na mambo mengi sana kwa kichwa. Niko na vitu ambazo naendelesha pale na pale. Niko na wafanyikazi nini kwa wiki moja, niko na wafanyikazi every day watu kama 20, unaona? Na hao watu wote kila mtu lazima nipigie simu, ama mtu mmoja wao ananipigia simu, kila mtu anataka to be sorted out. So kila kitu iko kwangu, unaelewa? Hebu imagine kama kila siku uko na wafanyikazi 20 every day, every day. So hiyo si kitu mchezo. Aya, and then niko na double shift. Mara nyingi saa zingine naweza fanya double shift kwa wiki mzima, ama nafanya hivyo mwezi mzima. Are you getting? And then not only that, then ninatafuta wakati tena nakuja tena ninawa keep busy, ninawa entertain, na nafanya analysis, nakuja kwa live video, which is my hobby as well. This is my hobby. Kama saizi nimechoka sana by the way, lakini nimesema nitoe hii video kabla nini asubuhi, juu asubuhi ninakuwaga na macho red. Macho yangu inakuwaga red kama nini, lakini sasa mkiangalia mtaona nimechoka, lakini macho yangu haiko hivyo nini sana, hiyo ni hiyo red, lakini nimechoka. So nimesema nitoe saizi juu saa zingine naitoaga asubuhi, saa zingine ninakaa hivi, oh, hata na nini nakaaka kama ba, oh, mpaka na hema hema inaitwa aje kutoa miau. But anyway, I'm so good and naendelea vizuri. Na wenye wanasema hiyo mambo ya kukonda, na nikinona nitaanza kukula, hata nitaanza kuwaonyesha nikikula ile mafuta, nikiweka masukari kwa midomo, nikitafuna hiyo, nikimeza ndio ninone. Si mtafurahi? Kuna wengine watafurahi sana, na mimi najua kuna wengine wanatamani kama wangeweza kukonda kama mimi. So kukonda kwangu si kwa ugonjwa, wacheni niwaambie, na kukonda kwangu si, yani wacha tuseme maybe mawazo. Unajua mtu anaweza kuwa na mawazo lakini hajui kama ana mawazo, lakini ana mawazo. Kwa sababu saa zingine ukikaa hii side nyingine unasikia grrr, grrr, kuna nini, tunataka 200,000, grrr, grrr, tunataka nini, kuna vitu zinatakikana pale na pale, gri gri, tunataka hapa hivi, unaonaje? Unaona? Na uko peke yako. Ndio nawaambiaga kuolewa ni kitu mzuri by the way. Juu yeah.
Kuolewa ni vizuri, at least watu wao wanasaidiana, hiyo ni ukweli. Lakini kama hauna lazima usoee kujifanyia kila kitu mwenyewe, ama ni aje watu wangu? Lazima tunasema ukweli. So anyway, hiyo ilikuwa long introduction ya 10 minute, but mnajua kazi yangu ni gani, ni ya kuanalyze and I nasema niliona video zote za Senior David leo. By the way, I think yani sijapata muda hata wa kuona nini channel zingine, na si kupenda kwangu, mambo ni mengi sana. But ya Senior David saa zingine na make sure ninaona na huwa ninafurahia sana kwa sababu at least I have something going. Inaitwa therapy. Ndio maanake niliwaambia si kawaida yani. Wacheni niweke hapa hivi, naona nisionyeshane vitu kwa kando hivi. Si rahisi sana yani. Ama nasema nini? Yeah. So hii trip tumepelekwa na nani? Anaitwa nani huyu? Huyu kijana anaitwa nani huyu? Tycoon. Tycoon ametupeleka trip. Hii ni wiki sijui ya pili tunapelekwa trip. Bado hatujaona Babu Abdalla, hatujaona Mganga Abdala. Lakini tunaona walishafika, lakini bado tuko kwa trip sisi. Bado sisi tuko kwenye trip. But I am so glad because I know God is so good and God is doing marvelous beside the curtain. And, yeah. Yeah, so kuna kitu moja nafurahia sana kwa sababu tukiwa na Apostle Joshua, I think everything is sorted out na mambo itakuwa mzuri na mambo itakuwa sawa sawa. Hata wakienda pale Zanzibar, mimi bado ninaamini kutakuwa na ushindi mkubwa sana. Hata kama vita zilionekana ni zile zinaitagwa za come and see, bado Mungu ataonekana tena, ataonekana na njia kubwa sana. Nyinyi wenyewe mshaona vile Mungu anatenda. Hata kama anawekwa kwa mix ile nani na huyo dada anasema sijui hata yeye ako kwa mix pale, mimi hakuna kitu nitaamini. Mimi niliwaambia mimi ni doubting Thomas. I have to see with my own eye. With my own eye. Wajua kitu ya kuambiwa inakuwaga very dangerous sana kwa sababu unaweza wekewa maneno kwa mdomo yako ambaye wewe hauyajui. Kwa kweli, lakini maneno mengine ni ya ukweli, ni ya ukweli. Yes. So ile kitu naweza nikasema our apostle, congratulations, na Mungu aendelee kukutumia zaidi. Tunakupenda sana sisi kama Team Strong, especially me. Mimi nisha kumit mimi one on one. Tumekaa tukakula pamoja, tumekaa yani tukafanya ka interview, and I'm so glad because I know you and I know the man you are and the ministry you have in you, and I know the job you do. So wengine wakisema na wajai kukumite na waseme you are on the mix of acting, we rebuke that spirit of nini hiyo, juu hiyo ni kama kukuharibia jina. Cause me, ukiangalia kama vile God anaenda akitenda pale hivyo, yani anakomboa watu, anakomboa watu. Kama huyo boda boda hapo hivyo, hata kama hataokoka ile wakati mko pale hivyo, hata kama hataokoka ile wakati mko pale hivyo, kuna wakati atakuja kuwakumbuka. Juu mnaona kama yeye nini yake ilipotea. Boda boda yake ilipotea, lakini akaamini Mungu wake ako kwa mganga Abdala. Ila nyinyi naye Mungu aliwatuma kwa wakati unaofaa, na ndio mkaenda kupatana na yule kijana. Mnajiuliza ni kwa nini? Kwa nini alikuwa hajakuja wakati ule nyinyi hamko? Na kwa nini ile wakati mlikuja na mkarudi nyumbani hakukuwa hiyo wakati, lakini ako pale ile wakati nyinyi mumekuja ama mulirudi the next day? Kwa sababu God has a purpose and he want to save that man. Anataka muokoe yule kijana ndio aweze kujua kwamba kuna Mungu. Hata kama alikuwa tu pale hivyo, yani imani yake iko pale. Kijana anakaa, yani kijana ako msafi kabisa mpaka kutoka kwa viatu zake. Anakaa his ni mtu ambaye yani amejiweka tu vizuri na boda boda yake. And then shetani naye ni shetani tu.
Anaelezewa na watu mahali atakapoenda, lakini hakuelekeshwa kwa nini kanisani. Ameelekeshwa wapi? Kwa Abdala. Lakini kwa Abdala amekuja akakutana na nyinyi, ama nyinyi mumeenda mkamkuta akiwa ameongojea mganga. Mnaona? So hapa hivi kuna kitu Mungu anataka kujidhihirisha. Na nikisema hivyo, yani kuna kitu Mungu anataka kujidhihirisha, ni ya kwamba huyu kijana labda yani ameenda tu kukojoa na anatoka tu kukojoa anapata nini motorbike yake imeenda. Kuna sababu na kuna kitu Mungu anataka kujidhihirisha kwa huyu kaka. Na ndio maana hiyo nini kaenda tu hivyo, na ndiye akakuja pale na nyinyi mkakuja the next day. Kozi kama mlienda ile wakati ambaye Fred alisema muende nyumbani manake kumekuwa late, hamungempata. Mnaona? Kwa sababu ilikuwa wakati haujafika ndio Mungu akuja wakutanisha na ule kaka. So for me, I'm so thanking God because I believe there is something God want to do in that Abdala home. Wachawi wote ama wenye wamekuja kuchawiwa wote wataokoka kwa jina la Yesu. So it is not in vain. Na wakitoka pale hivyo wote wataandamana wote kwenda kumaliza yule mganga ambaye anaitwa nani? Ambaye anaitwa Mafingumu. Mi najua kuna ushindi mkubwa sana, na mi najua kila kitu kitaenda kukamilika kwa imani. Apostle Joshua, we love you so, so very much. And I will repeat again, I respect your anointing. I know wakati ukisema naitwa Joshua ama useme order, mapepo inasikia sauti yako kwa sababu kuna ile kitu Mungu amekuwekea ndani yako. So who is that God? He's a wonderful God. He's almighty God. And that is God we will keep on praising. And to you, Senior David, also, I'm thanking God for you. I see the man you have become. I see the God you are serving, or the God who is using you. He's the almighty God. Anakutumia step by step. Na huyu Mungu wako ni Mungu ambaye, yani Mungu ambaye anaitwaje kusikitisha sana. Mungu ambaye ana nguvu mpaka wachawi wenyewe wanakili kwamba Mungu wako ana nguvu. Mpaka wanasema senior ana nguvu. Yes. Kwa sababu it is not just like that. God is going to do wonders in your life. Na ndio unaona hata tushetani tudogo tudogo tumeanza kuinuka. Tushetani tudogo tudogo tumeanza kuinuka na kuingilia kazi yako. So keep on praising God. Keep on thanking God. Because kama vile nyinyi Team Strong huwa mnaniambia, mti mwenye matunda ndio huwa unapigwa. Mti mwenye matunda ndio huwa unapigwa kila wakati. And that is why you see now. Senior, yani ukiangalia huko kwa mitandao unapata tu ni senior tu saizi tu, yani tushetani tudogo tudogo tunaanza kuinuka. Lakini kazi yako haitaharibiwa. I know your God is still alive and your God is still living, so you are going to make it. Na mimi hakuna ushuhuda ingine naongojea tamu kama wakati mtaenda Tanzania na Zanzibar na mrudi. Hiyo ndio ushuhuda tamu sana naongojea. Because I know kuna nini, a lot of miracle, a lot of a good thing that are going to happen. Okay? So for me, I'm still praising God for you, Senior David. And I'm still saying our God is able, our God is wonderful. He's not like a human. Because if he was like a human, Senior David ungekufa kitambo baka umesahaulika. By the way, ungekufa 1 year ago. Kana umesahaulika. Lakini ni kwa nini Mungu bado amekuweka hai? Ni kwa sababu bado ako na kazi ambaye anataka umfanyie ulimwengu wote ujue King David. Na siku moja Senior David utajua. Unabii mwingi nishakwambia. Siku moja utaniambia, yes, my sister, Malaika, Mama Analyzer, you told me over 1 year ago. Yes. Utakuja siku moja na utaniambia, you told me. Yes, and I am, na sikujisifu. Mimi najua Mungu kuna kitu anakuja kukufanyia na utakuja kukikumbuka kitu ambacho nilikwambia. It is happening.
So Mungu awabariki sana na mkuwe na jioni njema ama na usiku mwema, maanake.